Yule hitmaker wa ngoma ya Sawa pamoja na Nimekubali si mwingine ni mtu mzima Ibrah, ambaye amesainiwa chini ya record label ya Konde Music Worldwide chini ya mnyama mkali Harmonize, wengi wakipenda kumuita Tembo, wengine wakipenda kumuita Jeshi, wengine wakipenda kumuita Mbunge pia. System around inaonyesha jinsi gani ambavyo kipaji cha mtu mzima Ibrah kinazidi kung'aa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. E bana, kupitia katika ukurasa wa Instagram Harmonize amezidi kutuonesha mambo makubwa ambayo kijana Ibrah anayafanya. As we all know kwamba siku ya Ijumaa ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2020, Harmonize pamoja na record label ya Konde Music Worldwide kwa ujumla waliweza kurelease album au mini album au EP ambayo inafahamika kama Steps, ambayo ni ya msanii Ibrah, ambayo ina contain nyimbo 5. In case you don't know, ina contain nyimbo ambazo zinafahamika kama Nani ambayo kaifanya peke yake, Subira kaifanya na Skb, Wawa kaifanya na Joeboy, Njiwa kaifanya peke yake na One Night Stand ambaye kaifanya na bosi wake. Sasa kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Harmonize ameweza kuposti picha ya Ibrah, ni screenshot in short ambayo imetoka katika mtandao wa Audiomack, lakini kuna caption ambayo mtu mzima Harmonize amejaribu kuiambatanisha, nataka nikusogeze nayo. Kaandika "Congrats my G Ibrah TZ for your Audiomack verified." Haya, watumiaji wa Audiomack, follow kijana wenu ndio huyo. Steps the EP live on Audiomack, yani kwamba mtu mzima Ibrah muda mfupi kabisa ameweza kuverifyiwa ndani ya mtandao wa Audiomack. Kila mtu anafahamu kabisa kwamba imekuwa ni ngumu kwa msanii yoyote kuweza kuverifyiwa au kuwa verified katika mtandao wa Audiomack, lakini kwa msanii Ibrah imekuwa ni rahisi kabisa, kijana mdogo kwenye game, lakini tayari kashakuwa verified. Hii ni kitu kikubwa katika muziki wa Bongo Flava. Sasa huko ni kama unao kwenye comment section, kula kushafanya kusubscribe utakuwa umetisha. Boom.